Wanawake wanapokea tu, hey, hey, hey. Subiri kinachokuja kupata watoto wako. Kama mume wako alikuwa mwizi, unapokea tu maliboro, unapokea tu maliboro, nenda kaangalia watu ambao walikuwa waizi, angalia watoto wao sasa hivi. Angalia tu, hawatafanikiwa. Maana ardhi inasema hawafanikiwi. Simama kwa miguu yako. Hebu futa picha. Nenda kwenye ardhi uliopo. Nenda kwenye ndoa uliopo. Nenda kwenye elimu za kwenu. Nenda kwa baba yako alikuwa na wake wangapi na wewe ni mke wangapi? Nenda kwa mume wako ana wake wangapi na wewe ni mke wangapi? Nenda kwa familia ya kwenu, mama yako aliwahi kuolewa na wanaume wangapi na wewe umeolewa na wanaume wangapi, umeachwa na wangapi? Pita tu kwenye familia ya kwenu, chunguza ni roho ipi inafanya kazi, ni madhabahu ipi inafanya kazi. Weka mikono yako juu. Yamkini babaka alidhulumu vitu vya watu, leo hii wanaopata shida ni nyinyi. Yamkini aliwapiga watu wengine akavunja mikono, wale watu walinena vitu kwa ajili ya uzao. Ardhi ina magano. Hakuna mtu ambaye ana akili. Unapambana, nitatokaje kimaisha? Ardhi inakwambia utokee. Unajenga nyumba, nyumba inakukataa. Ardhi inakukataa, maana ina taarifa zako. Weka mikono juu. Hii sio kitu cha kucheza, hii sio kitu cha kutania, ni kitu cha kila mtu kuwa serious. Kumbuka, mahali pa kuanzia ni kwenye toba. Mungu, sijui baba alifanya nini, sijui mama alifanya nini, sijui wachawi walio kwenye boma walinifanyia nini, wameandika nini kwenye ardhi. Yamkini kinachotesa watoto wangu ni mimi nimesababisha, au babu au mjomba au mume wangu aliwahi kuwatesa watu huko nje. Yamkini aliwadhulumu watu na watu wakalaani ardhi niliyopo, na ardhi inashikilia maagano. Ninataka unyanyue mikono juu. Hebu sema Bwana Yesu. Hebu sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba. Ninajua ardhi ina kinywa, inazungumza. Tumeona Yezebel mwanamke alikuwa anabeba madhabahu ya kichawi, na ile madhabahu ikasambaa kwenye familia. Familia ile ilikuja kuteketea, na mpaka leo hii roho ya Yezebel iko kwenye boma niliyoko, iko kwenye ardhi niliyopo. Ninachotaka, ninakuja kwako kwa neno lako. Unasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba rehema, utasikia. E Bwana, nimeoa, nimeolewa, nina mme, nina mke, lakini akili zake hazifanyi kazi. Nimebaki kama mjane alikwamba nina mme, nimebaki kama mgane alikwamba nina mke. Leo nakataa hizi madhabahu. Ziko miiko kwenye hii boma, madhabahu za mababu, za mabibi walionipokea kwenye ardhi hii. Ndio maana nilipoingia niliingia kwa furaha, lakini sasa hivi natamani kukimbia. Kumbe kuna madhabahu inayonikataa na mimi sijui kwamba kuna miiko. Mababu walitoa kafara, walimwaga damu, walileta waganga, wakatambika, na mizimu ilipokea agano na ardhi ikaandika. Leo nisikie baba yangu, nisikie Mungu wangu, ninateseka. Kinachonitesa sio mimi nimefanya. Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi ilijaa dunia, mauti ilienea, lakini kwa mtu mmoja uzima unarudi leo. Ewe roho ya mauti kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, Mikono elekeza ulipotoka. Hujawahi kuona maombi kama yanakuwa na vita. Hata ukitaka kuomba unasikia uzito, unasikia kuchoka wakati mwingine, lakini Roho Mtakatifu na akutie nguvu. Roho Mtakatifu na akutie nguvu. Wengine mliwahi kulishwa maagano waganga walipokuja kwenu, haya maagano yako tumboni bado. Wengine mlilishwa wakati mkiwa wajawazito, hawa watoto wamezaliwa kwenye maagano. Weka mikono juu. Ndio maana wengine hawaolewi, ndio maana wengine wanazaa tu, ndio maana wengine wanajuta na maisha. Nataka Mungu wangu akapite kwenye ardhi ya mzazi wako, akapite kwenye ardhi uliopo, na neema ya Mungu ikaonekane, neema ya Mungu ikaonekane. Kama wewe ni mke wa pili, hujui yule aliondoka alizungumza nini, hujui agano gani limefanyika, hujui kitu gani umetegeshewa, na unajifariji, lakini roho hii haina haraka, inakunyemelea taratibu na inachelewesha muda wako na miaka yako. Tunataka turudishe miaka ya wana wa Mungu waliokoka. Hebu sema damu ya Yesu naipeleka kwenye ardhi, ikanene juu ya damu zote zilizomwagwa, damu za mbuzi, kondoo, ng'ombe, damu za watu iliyoandikwa juu ya ardhi. Leo nafuta. Nikisema moja, sema nafuta. Moja. Sasa naomba kila mtu awe rohoni, usimwangalie mtu kabisa. Yaani hapa wewe uko uwanja wa vita, na uwanja wa vita ni ulimwengu wa roho. Wewe mwenyewe anza kutafuta mbingu, tafuta helikopta, tafuta mbingu, tafuta ulimwengu wa roho. Na kuna watu wakizama katika ulimwengu wa roho watashangaa kuna vitu wanakutana navyo. Wengine wataonyeshwa vitu vya mababu, wengine wataonyeshwa picha za nyoka. Maanake kuna nyoka wataanza kutoka kwenye ardhi hiyo kuja kukutana na wewe mahali hapa, na ukiona usiogope, uko kwenye uwanja wa vita. Rapa ropo ripo. Nikisema mbili, sema nafuta kwa damu ya Yesu. Mbili. Sasa uwe rohoni. Ulimwengu wa roho unaweza ukasafiri mpaka nyumbani ukiwa hapa. Ndio uzuri wa roho. Unaweza ukaenda kwenye hilo kaburi la babu, la bibi, la mjomba, la mke, ukakalia ukamwambia, wewe leo naua kila. Weka mikono juu juu. Nikisema tatu, sema nafuta. Tatu. Sema nafuta kila agano, nafuta kila historia aliyokuwa nayo baba, aliyokuwa nayo babu, aliyokuwa nayo mjomba. Historia ya hii boma ina historia ya wachawi, ina historia ya watu kuzikwa, kufa ovyo ovyo, kutosoma. Leo nafuta. Yes. Yes, kuna nguvu utaisikia sasa muda sio mrefu. Sema naita nguvu ya msalaba inisaidie sasa hivi. Ardhi yangu, naongea na wewe. Una miguu, una kinywa, una historia ya wachawi, ya maneno yaliyonenwa juu ya uzao wa mama yangu, baba yangu, watoto wangu. Leo Nyosha mikono huko madhabahuni. Mungu anisaidie. Utaona vitu vilivyo kwenye ardhi ya watu leo. Ngoja utaona muda sio mrefu. Ngoja utaona muda sio mrefu. Wengine naona kwenye boma wameingia wanakataliwa, wanakataliwa, wanakataliwa. Na wao wamebaki wakilaumu watu fulani, sio watu. Madhabahu ya hiyo boma haitaki watu wenye akili kama wewe, haitaki watu wenye ufahamu kama wewe. Wanapita kwenye vita kwa sababu sio kwamba ni wao. Madhabahu ya boma haiwataki, haiwataki. Wao wamebaki kumwangalia mme, kumwangalia fulani, lakini madhabahu inasema hawa watu wana akili, hawa watu wana nyota. Kwa nini wanataka kuleta maendeleo? Alikuwa kijana wetu, tumekamata fahamu, anatakiwa kufuata miiko yetu, na yeye anataka kuja kubadilisha hii ardhi. Hawezi, hawezi. Na akitaka kuomba anavita kwenye maombi, akitaka kusoma neno anavita kwenye neno, anasingiziwa vitu vya ajabu. Madhabahu inawakataa, madhabahu inawakataa. Nyosha mkono huko. Mungu wangu na nisaidie. Nyosha mkono huko. Baba, naingiza nguvu katika hizi viganja. Waanze kukutana na nguvu za kuzimu. Huyu aliyekuja hapa sio mtu wa kawaida. Majeneza yaliyoandaliwa kwenye ardhi ya kwao, mashimo yaliyochimbwa, kiti cha babu. Roho Mtakatifu nakuita, msafirishe mmoja mmoja mpaka kwenye hiyo ardhi. Ndiyo, kaa tayari, funga macho. Kuna watu watasafirishwa na Roho Mtakatifu mpaka kwenye viti vya kuzimu. Watapelekwa kwenye viti vya babu, vya baba mkwe, maana hawajafa watu. Wako kwenye ardhi, mizimu inafanya kazi. Rapa yata isakorama yotokorobo shanta. Weka tu mikono juu, malaika wanakuja. Chochote ambacho kimefanyika kwenye hiyo ardhi nyuma ya mume wako, kwenye uzao wa mume wako, kwenye uzao wa mke wako, kwenye uzao wa kwenu, madhabahu, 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 madhabahu inavunjika leo. Nyosha mikono kwangu. Nakabidhi nguvu kwa kila mtu. Saidieni watu kule nyuma. Nakabidhi nguvu ya Mungu kwa kila mtu, na Roho Mtakatifu aje juu ya kila mtu. Weka, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari tu, kaa tayari. Utaona madhabahu watakavyogusa, utaona watakavyogusa. Ninamwona binti ana akili sana, alitakiwa angesoma, lakini madhabahu inasema haturuhusu watoto wa kike wasome kwenye hii boma, haturuhusu watoto wa kike wasome kwenye hii boma. Mimi ni babu nimesema, tumekabidhiwa agano, hawasomi, hawasomi, na hata wakiolewa tumeshaweka miiko, hawataolewa na watateseka kwenye ndoa. Weka mikono huko. Leo vinavunjika, leo vinavunjika. Tunakalia viti vya mababu leo, tunakalia makaburi leo, tunakalia viti vya kuzimu leo. Nyosha mikono kwa Roho Mtakatifu, njoo wapaize leo, wapaize leo, wapaize leo, wapeleke kwenye hizo anga walizotoka, kila agano likavunjike, waonyeshe kwa Roho Mtakatifu. Pokeeni nguvu za Mungu sasa katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Nyosha hiyo mikono ulikozaliwa au kwenye boma ulioko. Funga macho. Funga macho. Funga macho. Ndiyo. Ndiyo, funga macho. Ndiyo. Roho Mtakatifu msafirishe huyo. Kwenye hiyo boma kuna vitu anakutana navyo kwenye familia na anashindwa kuelewa nini. Onyesha viti vya enzi vya kuzimu. Onyesha viti vya enzi vya kuzimu. Ninaona kaburi, ninamuona babu anayependa kuvaa kofia, babu anayependa kuvaa kofia. Namuuliza Mungu, anasema alishakufa, alishakufa. Anapambana na mwali, anapambana na mwali. Maana anasema sikutaka amuoe kijana wangu, sikutaka aingie kwenye ardhi, nimekufa lakini nitahakikisha watateseka bado. Weka mikono juu, malaika pita. Hilo kaburi leo tunavunja, hilo kaburi tunavunja, hilo kaburi tunavunja, tunavunja. Namuona madhabahu ya babu, madhabahu ya babu na madhabahu ya babu. Naonyesha tu habari ya wanawake ambao wameingia kwenye familia fulani, wana nyota za baraka, wana nyota na wanabeba nyota za ukombozi. Nyuma ya watu hawa wanabeba nguvu za kukomboa familia, lakini wakifanya tu maombi, wakifanya maombi wanashambuliwa na vitu vya enzi vya kuzimu. Ninamwona babu akiniambia sikutaka, sikutaka, sikutaka. Na kuna siku aliota huyo mtu aliota babu, aliota anashikishwa kitu, kumbe anazuiliwa. Maana kuna miiko kwenye hiyo familia, kuna miiko ya kutofanikiwa, kuna miiko ya kutoolewa, kuna miiko ya kutojenga.
Ndio, ndio, bado ndio, ndio. Kwenye hiyo ardhi walikosema hairuhusiwi mtu kujenga, ndio, ndio. Kwa huo mke ambao anasema haturuhusu wadumu, ndio. Huyo mwanaume ambaye ameandikiwa haturuhusu awe na mke, ndio. Yuko mtu yuko mahali hapa, ninaona madhabahu kwenye ardhi yake inayosema hata mamake ilikuwa tunamkataa, tulimkataa mamake na tulimloga mamake sana, ni kijana, tulimloga mamake sana afe, lakini hata yeye kijana amekuja kujenga hapa kama nani? Hii ardhi ni yetu, hii ardhi ni yetu. Tumeleta waganga, tutahakikisha watakufa na hata dumu na mke. Weka mikono juu kwa damu ya Yesu. Kila agano kwenye ardhi hiyo, kila agano kwenye ardhi hiyo tunavunja, ukaishi, ukaishi, ukaishi. Roho ya mizimu na mababu, roho ya mizimu na mababu, na yavunja, na yavunja. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Ninaona madhabahu ya mwanamke mchawi ikiniambia sisi tuko kwenye boma hii, tumekalia kwenye hizo madhabahu, hatutaki watu hao waombaji. Kwa nini wanaomba? Hawajui kwamba tumekabidhiwa agano, hawajui kwamba tumekabidhiwa agano, tuko kwenye ardhi ya kwao. Moto unawaka sasa, kila madhabahu, kila madhabahu inavunjika sasa hivi, inavunjika sasa hivi. Nyosha tena mkono huku. Usijali, kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye ardhi yako. Kuna watu kama watatu wameshindwa kumaliza nyumba. Ninaona tu nyumba wamejenga, wanashindwa kumaliza. Ninaona kwenye ardhi ya kwao wanaandika hawamalizi, hawamalizi, tutawatupia magonjwa. Weka tu mikono, kuna vitu vinafutwa, kuna vitu vinafutwa, kuna kitu kinaona kwenye ardhi, wanasema hawatafanikiwa. Baba yao alifanya vitu, alitukabidhi ardhi, alitukabidhi ardhi. Ndio maana tunatesa hawa vijana, ndio maana tunawatesa, tunawatupia roho ya kutoeleweka na kuwachafua. Weka mikono huko. Sema, Mungu Baba, nachukua nguvu leo. Kila kiti, kila kiti cha mizimu. Rudia tena, sema cha mizimu. Mizimu ya baba, mizimu ya shangazi, mizimu ya mke mwenza, mizimu ya waganga wa kienyeji waliowahi kuletwa kwenye hii boma wakati hata mimi sijazaliwa, wakati hata mimi sipo kwenye hii boma au nikiwepo, hayo maagano ambayo yamekuwa yananitesa mimi leo najitenga navyo. Ninakuja katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na wakanyaga leo, nakalia viti vyenu, nakalia makaburi yenu. Nyosha mikono ulikotoka tena. Kono moja peleka kwenye kitovu. Ndiyo, ndiyo. Kuna watu wanalishwa vitu kwenye ndoto, wanalishwa maagano. Yuko mtu tangu akiwa tumboni mwa mama yake alisakamwa, hakutakiwa kuzaliwa, hakutakiwa kuzaliwa. Maagano ya damu, maagano ya damu, maagano ya damu, kulishwa usiku kwenye ndoto na yavunja leo. Toa mkono ulioko kwenye kitovu, rudisha kwa madhabahu. Chochote kilichokaa kwenye kitovu chako, ili ukoneketiwe, uunganishwe na madhabahu za kuzimu za hiyo boma. Leo unaingiza nguvu uanze kutenganishwa. Ndiyo, kuna wamama watatu wanavita kwenye boma aliyoko, wengine baba zao wakwe zao wameshakufa, lakini hawajafa. Ninaona mizimu kwenye makaburi wakisema hatuwataki, hatuwataki makabila, hatuwataki makabila kwenye hii boma, hatuwataki makabila kwenye hii boma. Unaona, hatuwataki makabila kwenye hii boma, hatuwataki. Na wanavita hawa watu, wanavita wao, wanafikiri ni mchezo, lakini wamepigwa vita. Hatuwataki makabila, hatuwataki mizimu, mizimu isiyotaka.
Mizimu iliyolaani makabila, maana waliona wanataka vijana wao, waliona wanataka boma, waliona ni watu wengine, kumbe walionekana wana nyota za baraka. Natuma moto kila madhabahu, kila madhabahu. Ninaona madhabahu ya mizimu ya mwanamke ikiniambia sikutaka ubinti, hatutaki makabila kwenye boma, hatutaki makabila. Angalia, mizimu iko kaburini, mizimu iko kaburini. Huyo dada atoke, huyo dada atoke, aachiliwe kwenye hilo kaburi, aachiliwe kwenye hilo kaburi, kaburi la mama, kaburi la bibi, kaburi inayotaka, isiyotaka makabila. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Kimbia, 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 kimbia. Leo utenganishwe na hilo kaburi, tenganishwa leo, tenganishwa leo, tenganishwa leo. Sogezeni hapa, kuna vitu vinaharibika, kuna vitu vinaharibika, kuna vitu vinaharibika, kuna vitu vinaharibika kwenye hilo kaburi. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka. Naona nyoka anayemtokea mtu tena mchana kweupe, wakati mwingine imevaa sura ya mtu. Nasema kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, kila madhabahu ya kuzimu, toka sasa, toka sasa, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie. Nyosha mikono juu, elekeza tu ulikotoka, funga macho, funga tu macho. Kuna vitu vinafanyika hapa. Kuna mtu amejenga, lakini eneo walilojenga ilikuwa na vita, ilikuwa na vita. Ninaona nyoka mizimu ikisema tumekabidhiwa, tumekabidhiwa eneo hili. Nyosha tu mikono ulikotoka. Ardhi nyingine naiona ina mikataba ya madeni, sema hatukutaka. Kwa nini asife? Kwa nini asife? Kwa nini asife? Kila tukimtegea mitego ya kufa hafi. Kwa nini hafi? Kwa nini hafi? Tuko kwenye ardhi. Madhabahu ya kifo na iondoke, madhabahu ya kifo na iondoke, kila kitu kiondoke. Nyosha mkono kwangu. Kila madhabahu isiyokutaka. Nimeanzisha tu ile somo kuanzia juzi na leo, lakini operation finali ni Ijumaa. Ijumaa lazima kuna vitu vingi vitang'olewa. Kila madhabahu isiyotaka wewe mtu wa maana ianze kufa. Nyosha mkono wangu, nyosha mkono wako huko kwangu. Yuko mama kwenye tumbo lake nasoma vijana wake wa kiume, amekuwa na kilio kuhusu vijana wa kiume. Ninaona madhabahu isiyotaka wao watu wa maana, na yeye ndiye alipigwa vita. Alionekana ndani ya tumbo lake kuna watu mashujaa, akaanza kusakamwa. Tangu ameingia kwenye hiyo boma hajawahi kufurahia hiyo boma, na hata hao watoto aliwapata kwa shida, wengine aliponea chupuchupu. Ndiyo madhabahu isiyotaka upakate kwenye ardhi hiyo, madhabahu iliyokusakama tangu umeingiza miguu mpaka leo ianze kuyeyuka. Nyosha tu mikono kwangu. Kuna watu kama 10 wako kwenye boma, wakwe zao wamekufa. Ninaona hawa watu wana Mungu kweli ndani yao, na wana karama za kuona, na wana macho ya kuona, lakini walitafutwa sana. Na kuna wakati walikuwa wanaota wanaona babu wa hiyo boma anawatokea, hawajui nini kinachoendelea. Ninaona kikoda au kiti, alafu naona babu akiniambia kwa nini wameokoka. Miiko ya boma hii hairuhusiwi mtu kwenda kanisani, tuna agano. Na ndio maana vita inanyuka kwa hawa watu, kwa sababu mizimu ya boma hiyo iwataki. Kuna vitu vya watu wanaharibu na hawajui wanaharibu. Weka mikono, elekeza kwa madhabahuni. Ndio nataka ukaharibu zaidi. Pokeeni nguvu za Mungu mkashinde mizimu. Pokeeni nguvu za Mungu mkashinde hizo roho za mababu na mabibi. Pokeeni nguvu za Mungu mkawashinde roho za kuzimu zilizonenwa. Nyosha mikono kwangu. Kila madhabahu ya mizimu, saidieni wadada, saidieni wadada asikimbie. Roho ya mizimu ya mashangazi na mabibi, mizimu.
Ya makaburini. Nyosha mikono kwangu. Isiyotaka wasome, isiyotaka wawe kwenye ndoa, isiyotaka wadumu kwenye hizo boma, isiyotaka wajenge, isiyotaka wafanye biashara, isiyotaka waone vitu vya baraka, isiyotaka wasome, isiyotaka waolewe, isiyotaka kufanya chochote. Enyi roho ya mizimu, mizimu ya manyoka, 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 moto unawaka sasa, moto unawaka sasa, moto unawaka sasa. Eh? Nini shida? Eh? Eh? Nini shida? Eh? Nini shida? Weka tu mkono, elekeza huko. Moto unatembea taratibu. Utaki nini? Utaki nini? Hebu nisikie, mpe mic unisikie. Utaki nini? Eh? Utaki nini? Utaki nini?
Tuache.
Niwaache alafu? Nyie ni mizimu wapi?
Tuache.
Niwaache alafu? We nani?
Yeah.
We nani? We nani? Moto unawaka kwenye kitovu. Mizimu. Kwa nini mwache? Eh? Kwa nini mwache?
Unampeleka wapi?
Nimpeleke wapi?
Unamhangaikia kila siku kwa kazi gani? Mwache.
Nyie mnampeleka wapi?
Mwache.
Nyie mnampeleka wapi?
Mwache.
Nyie mnampeleka wapi? Eh?
Mwache mtu wetu bwana.
Ni mtu wenu.
Mbona unamhangaisha kila siku?
Hebu sema mimi sio mtu wa mashetani. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Ni mtu wenu.
Mwache.
Mnamtumia huwa kufanya kazi gani?
Unaharibu biashara zetu.
Anaharibu biashara zenu.
Unaharibu wewe, unaharibu.
Naharibu.
Unaharibu.
Naharibu biashara.
Unaongea mambo ya mzimu inakuhusu nini? Hii inakuhusu nini?
Hutaki niongee habari ya mizimu?
Acha kabisa. Acha.
Nyosha mikono huko kwangu. Yuko mama yuko hapa, na kama wawili na waona.
Acha.
Watoto wake wanasakamwa. Na kwenye tumbo lake aliwahi kuzika kijana wa kiume. Ninaona mizimu ikidai kumzika kijana mwingine. Na kijana ambaye anaumwa. Moto unawaka sasa. Moto unawaka sasa. Ilo kaburi hautaingia. Na huyo mama kuna saa nasikia miguu inawaka moto. Moyo kukimbia mbio. Na hawana amani na mume wake katika ulimwengu wa roho, naona hawana patano. Na yeye pia amekuwa akijitahidi kuomba kuharibu vitu lakini anazidiwa. Weka mikono, elekeza huko. Unaenda kupona. Unaenda kupona. Kaburi la kijana wako huyo hajafa huyo. Ilikuwa ni kafara. Nyosha, na atarudi kuja kuwamaliza wengine. Nyosha mikono huko. Moto unaenda.
Unatukosea sana.
Moto nakukosea.
Unatukosea kila siku. Na tutamuua. Tutamuua safari ya tumua.
Nyie ni mizimu ya wapi? Ya bibi, shangazi ya wapi?
Tutamaliza.
Nyie ni mizimu ya wapi?
Tutamaliza.
Nyie ni mizimu ya wapi?
Tunatoka Singida tutamuua.
Mnatoka Singida.
Hatumwachi.
Wao mnatoka Singida.
Tutamaliza.
Mmemtekaje, mmeingizaje huyu kwenye madhabahu yenu? Kwa njia gani?
Damu.
Damu ya nini?
Damu ya binadamu.
Damu hiyo ilipatikana wapi? Damu hiyo ilipatikana, sema usipoteze tena. Damu hiyo ilipatikana wapi?
Tuliua.
Mliua mtu. Mtu wa familia wapi?
Tuliua dada yake wa kwanza.
Wa kwanza. Kwa hiyo hajafa. Mmemtoa kafara ili kumiliki familia.
Ndio. Tutawaharibu wote. Tutawavuruga. Tutawamaliza.
Ni mizimu ya upande gani? Upande wa mama, upande wa baba, upande wa gani?
Wa mama.
Wa mama.
Yes. Mimi ndo chifu mwenyewe.
Wewe ndio chifu mwenyewe. Kiti chako kinakaa wapi?
Niko kaburini.
Kaburini. Nyosha mikono juu. Hebu sema kila kiti kaburini. Naomba acha mchezo. Sema kila kiti kaburini.
Cha kuzimu, cha watu waliokufa,